majority in the National Assembly anaitwa Kimani Ichung'wah, eti anakuja anasema ya kwamba eti tulipitisha na hakuna kitu ambacho mnaweza mkafanya. Hayo ndiyo maneno ambayo yameghadhabisha vijana wa Gen Z na Wakenya wengine ambao wamechoka na maisha magumu na wanaendelea kwenda kwa streets. Hii ni taifa gani yenye mtu wakati amekuwa deputy president amenyamaza tu, anakuja kuwa president na anaanza kudanganya Wakenya kwamba ile regime yenye ilitoka. Regime gani ilitoka na wewe ulikuwa second in command? Mkiambia Matiang'i yeye wakati wake alikuwa anaua watu na anatembea wakitupa River Yala. Kwani walikuwa wanapata directive kutoka kwa nani? Hata sasa hivi DIG Lagat Eliud tunaamini ya kwamba kitendo ambacho alifanyia kijana ambaye ni Albert Ojwang ambaye atazikwa tarehe 4 mwezi wa 7, walipata direction kutoka kwa kina Ruto na Murkomen. Hawana powers ya kutekeleza mambo kama hayo. Vile vile kama Matiang'i na Natembeya kuna mambo ya River Yala walikuwa wanatekeleza, lazima directive ilikuwa inatoka kwa Ruto na Uhuru Kenyatta. Kuna vitu zingine ambazo huwa zinaenda na pesi yake, huwezi lazimisha Kenya ikuwe Amerika kwa siku moja, huwezi lazimisha Kenya ikuwe Dubai kwa mwezi mmoja ama mwaka mmoja. Kwa kweli sisi tukisimama kama wananchi, umetupotezea muda kabisa. Kwa sababu ni nini William Samoei Ruto amefanya? Super highway zenye mtu unaweza fika kwa jiji la Nairobi ufurahie mpaka hii ya Nakuru hapa 58, section 58 ni courtesy of Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Super highway za Nairobi utapata ya kwamba hizi ilikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Kibaki. SGR ilikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Kibaki, walitengeneza budget wakamaliza. Ruto na Uhuru walipokuja hata wakafanya budget ikakuwa mara tatu, wakaweka pesa kwa mfuko. Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Kama kawaida, kama kawa, na rais wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru. Na mimi ndio wa mwisho, pengine nimechelewa kukomenti kwa hili. Ningependa kumaddress huyu kijana kutoka Elgeyo Marakwet, Bwana Kipchumba Murkomen. Nilisikia nikiwa away alitoa directive ya shoot to kill. So Kipchumba Murkomen, the Minister of Interior, it is very wrong. You want to drive out darkness using another darkness. Remember, only light can do that. You cannot have a directive with anger. Hiyo docket sio ya watu ambao wanaongea na hasira. Hiyo docket sio ya watu ambao wanasema wataniona. Huwezi watakuona, watakuona namna gani? So Murkomen, unafaa ujue kwamba wewe tu ni namba fulani, namba 10 ya wale maminista ambao wameshika docket ya security katika taifa letu la Kenya. Ilikuwa ni makosa makubwa sana, na tena sidhani kama wewe utasafisha jina yako lirudi vile lilipokuwa, kwa kusema ya kwamba maaskari wakichokozwa, maaskari wakikimbizwa, maaskari wakifuatwa na waandamanaji, eti wakuwe shot on the spot. That is wrong of you, and you are actually bringing on board something that it will take time to be forgotten, because you are inciting these policemen who will end up shooting the people who are just following the constitution of Kenya, picketing, protesting, assembling. All of them are provided for in the Kenyan Constitution of the year 2010. Kwa hivyo wewe ndugu yetu, kama kazi imekushinda kama waziri wa usalama wa ndani, afadhali ungejiuzulu ama ukuwe kama Rebecca Miano alipoambia Rais Ruto kwamba mimi siwezani na hii docket, unaweza nitafutia kidogo. Bwana Kipchumba Murkomen, unaweza pewa docket kama ya agriculture pengine unaweza, lakini sijui wewe penye unatoka Elgeyo Marakwet ni milima tu, sijui kama agriculture utaifanyia nini, kwa sababu wewe hujafanya farming huko kwenu. Wewe sijui hata education wewe haikufai. Wewe mwenye alikupea hiyo PS ama CS position ndiye alikukosea. Wewe ungekaa tu kuwa senator ambaye hana kazi mingi, kazi yake tu ni kuangalia governor na anatisha governor kidogo, anasema tutachochea MCA wa kuimpeach na governor anampea milioni 1. Lakini kukupea docket kama ya Ministry of Interior walifanya makosa makubwa sana. Kama ya transport ilikushinda, wakati ndege zinapatikana na matatizo, Usafiri unalemazwa, badala umfute mtu ambaye alikuwa kwa Kenya Power, ambaye alikuwa ni jamaa anaitwa Siror. Wewe ulikimbia ukawafuta jamaa anaitwa Mutai ambaye alikuwa ni wa Kenya Airports Authority. Hiyo already ilituonyesha ukiwa kama Minister of Transport you are incompetent. So whoever that promoted you up to the docket of the Ministry of Interior, hapo ndio shida ilianzia. So unaona sasa saa hizi badala ya kurekebisha shida ilianzia wapi, where the rain started beating you, wewe unatisha kwamba sasa kama mbaya ni mbaya, hawa watoto hawezi wakachokoza serikali yetu, hawa watoto hawezi wakachoma police station, maaskari wetu mkiwaona muwashoot. Hiyo ni makosa makubwa sana. Utashoot tena, tutaenda kwa street. Ndio maana nimekuambia you cannot drive out darkness using another darkness. Only light can do that. And remember, your sentiments are going to be met by the Sabasaba day that is coming. Tarehe 7 mwezi wa 7 is just around the corner. Wewe umeshatisha, mengi yatatokea. Tunataka tukae tungoje, utashoot kweli vile umedirect maaskari wetu, ama ilikuwa ni mzaha tu? Na ukijaribu kufanya hivyo, utajua sasa maana ya Wakenya ni nini. You can only continue destroying for the president, who is William Samoei Ruto. You can never threaten the people that they'll be shot on the spot by the police because you don't know why they are in the streets. Ile siku ambayo kama serikali mtajitambua, mjue maandamano ilianzishwa baada ya kudanganywa na serikali kwamba mmerusha mbali financial bill ambayo ilikuwa punitive kwa mwananchi, lakini baadaye mkairudisha kisirisiri na mkaimplement. Mtajua hayo makosa mpaka ile siku yenye mtarekebisha na mtubu na muombe msamaha kwa wananchi vile vile. Hiyo ndio siku wana Gen Z na Wakenya wengine ambao wamefinywa na maisha watakuja kuwasamehea na hawataenda kwa streets. Ile siku ambayo mta stand by your tongues and your words from your mouths, mseme ya kwamba tumeacha extrajudicial killings na tumeacha unnecessary abductions to whoever that criticizes the government. Hiyo ndio siku wananchi wataona ya kwamba ni muhimu waache kwenda kwa streets. Na ile siku ambayo Rais William Samoei Ruto atapunguza ushuru wa kila kitu, arudishe ruzuku kwa bidhaa muhimu, yaani inaitwa subsidy, kwa sababu kukiwa na subsidy katika important commodities ina increase trading activities. Trading activities ikiwa mingi, watu wanapata profit na demand and supply pia inaenda juu. So siku yenye Ruto anaweza rudisha subsidy, apunguze umeme, arudishe SHA ikuwe vile NHIF ilivyokuwa na wananchi walikuwa wanatibiwa hawalalami. Ukuje sekta kama ya elimu, uondoe ile poor funding model ya urudishe ya zamani ile mambo ya bands utuondolee kabisa. Ile siku ambayo ethnicity itaondolewa katika taifa letu la Kenya, si eti kwamba ukinipa kazi niwe nilikufanyia campaign ama natoka kabila yako ya Kalenjin. Hiyo ndio siku Gen Z na Wakenya wengine wote watasema ya kwamba hawataenda maandamano. Nani aliwaambia ya kwamba ni Gen Z peke yao ndio walikuwa kwa maandamano ambayo ilipita? Wakenya wote, hata mimi nilikuwepo, japokuwa tofauti na wengine, mimi si kuharibu mali ya umma. Na by the way, kuna haja ya uharibifu ya mali ya umma? Huenda kuna haja. Kwa sababu gani? Kama Raila Amolo Odinga ambaye ni baba yetu alitufunza maandamano, wakati alikuwa anaandamana akiharibu, ndio mlikuwa mnamuita kwa meza na mnasalimiana na mnarekebisha. Basi ina maana ya kwamba basi watu wengine basi wakiharibu, pengine hivyo ndio mtatamani muweze kurekebisha mambo ya Wakenya ikuwe shwari. Bure msituambie ya kwamba maandamano na destruction ni mbaya na mmekataa kusikiza Wakenya. Kimani Ichung'wah kama anaweza tuambia ya kwamba financial bill ya 2024 walitudanganya na wakaimplement 97% and no one died and they did it secretly. Wewe unaona huyo mtu ambaye unamwambia sentiments kama hizo anajaribu kuheal. Mumeua ndugu zake, mliua wengine 2024. Hawajarest in peace.
Wengine hata hawajapata watoto wao, leave alone sasa kuona ati mtu amepata mwili ya mtoto ambaye alishutiwa. Alafu jamaa ambaye ni wa majority in the National Assembly anaitwa Kimani Ichung'wah, eti anakuja anasema ya kwamba eti tulipitisha na hakuna kitu ambacho mnaweza mkafanya. Hayo ndiyo maneno ambayo yameghadhabisha vijana wa Gen Z na Wakenya wengine ambao wamechoka na maisha magumu na wanaendelea kwenda kwa streets. So giving the directive of shooting to kill cannot solve the problem. Rather, convene a meeting in State House with your boss, tell him that we can try the other way round. And my biggest question is, mabibi za hawa jamaa ambao mabwana zao wanaumiza wa Kenya, wao wanapata time hata jioni wakitoka kazini kuadvise mabwana zao. Sijui kama Mama Rachel Ruto amewahi bwana yake, bwana, ukitaka ukuwe na peace of mind, wacha kujiumiza. Ruto, Kenya is for all of us. It is not for only you. So you cannot purport to be helping us by overburdening the Kenyan people with the high taxes. You cannot refuse to implement the right medical scheme and right education funding model because it is only you. Kwani wewe unapenda Kenya aje mpaka Wakenya wote 50 million wamekataa mambo ambayo unawalimbikizia na wewe umeng'ang'ana, unataka ukufie kwa kiti wakati wewe hautakikani. Si eti wale ambao walikutangulia hawakuwa wanafanya kazi. Wewe sasa penye imefikia ni kama unataka ujionyeshe, unataka uachieve mingi, na kuna vitu zingine ambazo huwa zinaenda na pesi yake. Huwezi lazimisha Kenya ikuwe Amerika kwa siku moja. Huwezi lazimisha Kenya ikuwe Dubai kwa mwezi mmoja ama mwaka mmoja. Kwa kweli sisi tukisimama kama wananchi, umetupotezea muda kabisa. Kwa sababu ni nini William Samoei Ruto amefanya? Super highway zenye mtu unaweza fika kwa jiji la Nairobi ufurahie mpaka hii ya Nakuru hapa 58, section 58 ni courtesy of Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Super highway za Nairobi utapata ya kwamba hizi ilikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Kibaki. SGR ilikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Kibaki. Walitengeneza budget wakamaliza. Ruto na Uhuru walipokuja hata wakafanya budget ikakuwa mara tatu, wakaweka pesa kwa mfuko. Sasa hii ni taifa gani yenye mtu wakati amekuwa deputy president amenyamaza tu, anakuja kuwa president anaanza kudanganya Wakenya kwamba ile regime yenye ilitoka. Regime gani ilitoka na wewe ulikuwa second in command? Mkiambia Matiang'i yeye wakati wake alikuwa anaua watu na anatembea wakitupa River Yala. Kwani walikuwa wanapata directive kutoka kwa nani? Hata sasa hivi DIG Lagat Eliud tunaamini ya kwamba kitendo ambacho alifanyia kijana ambaye ni Albert Ojwang ambaye atazikwa tarehe 4 mwezi wa 7, walipata direction kutoka kwa kina Ruto na Murkomen. Hawana powers ya kutekeleza mambo kama hayo. Vile vile kama Matiang'i na Natembeya kuna mambo ya River Yala walikuwa wanatekeleza, lazima directive ilikuwa inatoka kwa Ruto na Uhuru Kenyatta. Mbona wanawadanganya na nyinyi pia mnakubali tu, mnakubali tu? Nani alikuwa bosi yao? Lazima tuulizane hayo maswali. So nyinyi mkianza kutudanganya ya kwamba mtashoot to kill, hayo ni mambo yenu.